Kwa majina anafahamika kama Idris Mohamed. Niko mbele yenu kumwakilisha investor Mohamed Taib. Mnamjua, si ndio? Ambaye anatokea katika kampuni ya Archas Post ambayo hivi majuzi mlimpatia consent aweze kuanza kazi ya kuchimba. Ameniambia nikifika hapa niwasalimie wanahisa. Umepokea salamu yake? Hebu tusalimiane, tusalimiane. Ameniambia nikija hapa niwapatie salamu. Vile vile ameniambia niwashukuru nyinyi wanahisa pamoja na kamati kwa sababu hii safari haikuwa rahisi, hii safari ilikuwa ngumu, na kwa ushirika wenu pamoja na wanakamati kila kitu imeenda vizuri. Vile vile ameniambia nipeane salamu, nimshukuru sana Governor Andrew Mwadime wa Kujaa kwa sababu aliweza kusukuma ile AGM ikafanyika. Kwa hivyo tumpigie Governor Mwadime makofi. Vile vile ameniambia kuna baadhi ya mambo atafanya. Tayari katika site ameanza kujenga site, na vile vile ameniambia kwamba wanahisa msijali, Wataita na Wataveta msijali, ataweza kuhakikisha kwamba ajira, vijana wengi wameweza kuajiriwa ili hii kazi ya uchimbaji madini iweze kusonga mbele. Vile vile pia amenieleza akaniambia wale artisanal mining wadogo wadogo wataweza kuchimba kupitia leseni yake ya Archas Post Investment Company Limited. Vile vile ameniambia ametenga sehemu ya artisanal mining ambapo watakuwa wanaweza kuchimba quartz and green garnet na gemstone. Vile vile ameniambia katika ile mradi wake wa CSR, Corporate Social Responsibility, kuna mambo ambayo ameyafanya na tayari katika kuna vikundi ameweza kuwapatia mbuzi, kikundi ya Mkanyata na kikundi ya bodaboda. Tayari ameweza kuanza mradi wa mbuzi kuhakikisha kwamba na ameweza kuinua jamii ya sehemu hii katika ile masuala ya CSR. Pia vile vile ameweza kusupport masuala ya michezo kwa kuweza kupeana mipira na jezi. Kwa hivyo tuko hapa kumwakilisha na pia vile vile tumekuja kupeana salamu zake. Kwa hivyo Mungu awabariki na ataanza kuchimba hivi karibuni. Asante.